Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Tony. Aha, Tony.
Karo, naona nimepotea. Ulisema nivuke mto, alafu nipite ile nyumba ya mchwa, alafu nipige nyayo kama 100, alafu tena nitembee kama dakika 2, alafu niende pande ya kushoto.
Aha. Tony, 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 Tony. Ah, unaona hapo kwa hiyo mlima ya mchwa? Hapo ndio ungesimama. Alafu ugeuke kushoto.
Ah?
Utembee kama dakika 2. Sasa niambie unaona nini hapo karibu na wewe?
Sasa naona kama ni miti tu, miti michanga, alafu naona kama kuna nyumba pale iko na paa nyekundu.
Oi.
Unamaanisha nini?
Yaani Tony, ni kama wewe ulivuka upande mbaya wa mto.
Ah.
Na kama sijakosea wewe uko katika kaunti nyingine.
Ah?
Inamaanisha mimi nitafanya tu hivi peke yangu.
Ah, Karo, usifanye hivyo.
Ni sawa tu, ni sawa.
Karo, utanigojea.
Ni sawa.
Karo!
Karibu kwa Shamba Shape Up. Wiki hii tuko Lenchani, Isinya katika kaunti ya Kajiado.
Majina yangu ni Jonathan Kiranto, ninafanya ukulima na pia ufugaji wa ng'ombe na kondoo.
Mimi naitwa Naomi Jonathan. Sisi ni familia. Kwa muda mrefu tumekuwa tukienda hasara sana, sababu tunapanda, saa zingine inanyesha mingi, inaharibu kabla haijamea, ama inanyesha inaisha kabla haijakomaa.
Jonathan na Naomi, tunafurahi sana kuwa hapa.
Yes, yes Tony. Na sisi pia tunashukuru.
Bwana Jonathan, hebu tambulisha tuko wapi hapa?
Yes, kwa saa hii tuko maeneo ya kijiji ya Lenchani, Isinya location, Kajiado County. Na huwa mvua haifanyi vizuri sana Kajiado County, na mara mingi jua ndio mingi.
Pengine ungetueleza hapa mmekuza nini?
Tunapanda spinach, sukuma.
Tuko na kondoo, tuko na ng'ombe. So kwa saa hii hayo ndio tuko nayo kwa pande ya mifugo.
Aha, na changamoto kubwa hapo ni gani?
Ndio. Sana sana ni homa ya ng'ombe ndio mingi hapa.
Tuko hapa na ukiona Shamba Shape Up umekuja ujua hawajatembea peke yao.
Asante. Asante.
Tumetembea na nani Karo?
Marafiki zetu ambao ni wataalamu wataweza kujaribu kabisa kutatua hizi changamoto ambazo mko nazo. Lakini kabla tufanye hivyo lazima tukite hema.
Vizuri.
Kwanza kabla tujakita hema, kuna simba hapa.
Kwa wingi kuna fisi.
Yeah?
So ikifika jioni itabidi mtoroke mapema kwa sababu mtavamiwa na fisi.
Fisi.
Wacha tukakite hema, alafu tukuje tuanze kazi.
Na nyoka pia. Haya. Nyoka Karo. Karo nyoka.
Sawa.
Haya, tunaonana.
Hapana wewe.
Asante.
Haya.
Asante.
Mara nyingi hatupati mvua kwa wakati ufaao, ama inakuja kwa wakati ambao hujatarajia. Kwa hivyo hapa kwetu bila kunyunyizia maji ukulima haiwezekani.
Ukulima katika sehemu kame unahitaji unyunyizi. Swali ni je, kuna suluhu za bei nafuu za unyunyizi? Shambani tuko naye Bernard Ouma kutoka SunCulture, watoaji wa suluhisho za umwagiliaji wa sola zenye bei nafuu. Naomi, hali ya anga hapa huwa namna gani?
Naam. Sio nzuri sana. Kama hii yenye ilikuja juzi, kuna mvua ilikuja tu pap mara moja, tukaeka chakula ikapotea. Sasa haikuwa imetimia vizuri. Ndio tukaamua tutumie kama ni maji yetu, tutumie nayo itupatie mapato kiasi.
Mapato kiasi. Na ulikaa chini ukafikiriaje ukasema mimi nataka kuchimba kisima?
Wakati nilitengeneza hii compound yangu, tulitoa kisima mahali pengine pale na ndio ilitupatia maji.
Naam.
Lakini wakati tulikuwa tunataka kutengeneza Pa kujisaidia choo. Ndio tukajaribu kuchimba hapa, tukapata iko na dalili ya maji.
Kwa hivyo hapa ilikuwa inafaa kuwa choo. Maji ikakuja.
Na ndio tukaamua tu ikuwe ni kisima.
Sasa nina swali. Maji unachota vipi?
Kitambo tulikuwa tunatumia generator.
Na hii ya petroli?
Nayo ikakuja ikatuweza juu ya hiyo gharama.
Naam.
Tukakuwa tunatumia mikono kuvuta maji.
Ben, na umesikia zile changamoto ambazo amekuwa akipitia. Wewe kama mtaalamu najua umetembea shambani na pengine ungetueleza umeona nini?
Nilipofanya survey nikapata kwamba kisima chake kinaenda hadi futi kama 45 hivi. Alafu maji imeanzia kwenye futi kama 15. Na hiyo ni maji mingi sana kwa kilimo.
Wacha nimuulize Naomi kwanza. Wakati ulikuwa unanyunyizia mimea yako maji, ulikuwa unaifanya vipi?
Nilikuwa natumia hiyo water can.
Ehe.
Sasa kunyunyizia one by one.
Suluhisho iko.
Iko.
Ipo.
Ni ipi?
Kwa wakati huu atakuwa akitoa maji yake kwenye kisima, inaenda kwa tank, kisha baada ya tank tunamwekea kwenye drip lines. So kuanzia leo akufungulia tu tap pale, maji inaingia kwa drip.
Mama asichoke mgongo tena.
Hakuna kuchoka tena.
Afanye kazi zingine shambani.
Kabisa.
Kama mkulima, wakati unapotaka kununua chochote, kwa mfano sasa unataka kununua hii pump, ni rahisi kununua kwa mara moja ama kwa malipo gani ni rahisi kwako?
Kwangu kununua mara moja haikuwa inawezekana.
Kwa nini?
Kwa sababu ya hali vile iko, tuko na watoto wanasoma, kuna mahitaji ya kila wakati.
Naam.
Sasa kulipa mara moja sisi hatungeweza. Ndio tukapata SunCulture ambao wanapeana hizo pump zao kwa kulipa polepole.
Badala ya malipo ya mara moja, Naomi na Joshua wamechagua mfumo wa malipo ya polepole unaoitwa lipa kadri unavyotumia kwa ajili ya mfumo wao wa umwagiliaji wa sola.
Mteja hata kama hana uwezo wa kulipa kwa cash, anaweza kalipa polepole.
Naam.
Anatoa tu deposit ambayo ni pesa kidogo. Kwa mfano kama hii yake ni shilingi 3,800. Baada ya kulipa deposit, mtaalamu anatumwa, anaenda ana install, kisha anapatiwa grace period ya mwezi moja, ambapo baada ya hapo anaanza kulipa kila mwezi. So atalipa kwa miaka 2, na kuna zile bidhaa ambazo unalipa kwa miaka 2.5.
Naomi atalipia pampu ndani ya miaka 2 na jumla ya gharama itakuwa shilingi 95,000. Chaguo la lipa kadri unavyotumia, yani pay as you go, hukuwezesha kupokea pampu mara moja kwa kulipa amana, kisha ulipe salio polepole kwa muda. Malipo kwa wakati mmoja kwa kawaida hugharimu kiasi kidogo zaidi, lakini unapaswa kulipa kiasi chote papo hapo.
Vile vile tuko na app na pia tuko na USSD call ambayo mteja akitaka kujua deni yake imebaki kiwango gani, anabonyeza pale na anaweza kujua kiwango gani ya pesa ambayo amebakisha.
Naam. Akiwa na pampu mpya, Naomi sasa ataweza kufanya kazi kidogo na kuzalisha zaidi. Je, mfumo huu una dhamana?
Tunapatia mteja warranty ya miaka 3.
Naomi anapanga kupanda sukuma wiki na spinach kwenye kipande hiki cha shamba. Kamau analeta tanki la kuhifadhi maji ili kukusanya maji yanayopigwa kutoka kwa kisima, tayari kwa mfumo wa umwagiliaji wa tone kwa tone ambao pia unaweza kusambazwa na kuwekwa na kampuni ya SunCulture. Wakati huo huo, timu ya SunCulture inaweka pampu inayotumia sola pamoja na paneli za sola na hivyo kukamilisha hatua ya kwanza ya mfumo wa umwagiliaji wa Naomi.
Katika sehemu hizi mifugo wanalishwa katika sehemu wazi, kumaanisha kwamba wanachanganyika na mifugo wengine, kumaanisha kwamba ugonjwa unasambaa kwa haraka. Kwa hivyo chanjo ni muhimu.
Shambani tuko naye Daktari Ezra Saitoti kutoka chama cha madaktari wa mifugo Kenya.
Daktari, umuhimu wa ng'ombe kwa Masai?
Ng'ombe ndio kitambulisho chetu.
Haya basi.
Ndio.
Sasa ng'ombe wako unawalisha kivipi?
Mara mingi zinatoka malishoni kwenda nje, zikikutana na za majirani, so zinaenda kwa malisho msituni.
Daktari, umekuja hapa na kuona hawa ng'ombe. Umejionea wakiwa katika hali gani na mkulima wetu amefanya kazi namna gani?
Well, ningependa kwanza kumpongeza mfugaji wetu Jonathan kwa kuwa ng'ombe wake nawaona wako katika hali nzuri. Changamoto moja nilikuwa nimeona tu ni hali ya kupe inaeleweka kwa sababu hali vile ilivyo saizi kuna nyasi tele na pia hali ya anga kuna joto na unyevu kiasi ambayo ndio inakuza hawa kupe.
Bwana Jonathan, umekuwa na changamoto zozote za magonjwa na ng'ombe wako?
Kuna ugonjwa ya foot and mouth.
Chanjo ni dawa ambayo anapewa ng'ombe kwa kudungwa izuie mlipuko wa magonjwa ya mifugo.
Kuchanja ng'ombe ni kabla ugonjwa fulani kama ugonjwa wa foot and mouth disease itokee ama lumpy skin disease, unachanja ndio iweze kupata hiyo uzoefu, damu iweze kuzoea ya kwamba kuna askari ndani ya mwili kukabiliana na ugonjwa itakapokuja. Dhidi ya kutibu ni kwa wakati ugonjwa imeshaingia, sasa unakimbia daktari kutafuta daktari ama dawa uje utibu, na tibu iko na gharama na hasara yake.
Bwana daktari, ni magonjwa gani ambayo hapa inaathiri ng'ombe sana?
Ugonjwa ambayo inaathiri mifugo haswa katika upande wa Masaini ni ugonjwa wa foot and mouth disease. Ugonjwa lingine ni ugonjwa wa vipele vya ngozi, lumpy skin disease. Hayo ndio magonjwa mawili makuu ambayo yanaleta hasara na kuhujumu unawiri ama ufanisi wa wakulima. Ndio.
Ni wakati gani inafaa ni chanje ng'ombe wangu na ni kwa muda gani?
Usingoje upate uvumi ya kwamba magonjwa kama ya homa ya miguu na mdomo imepata kusikizwa kwa majirani. Tafuta daktari wako wa mifugo, kaa chini na yeye, mtengeneza ratiba ya vile atakuchanjia mifugo wako. Ndio kama mnataka kuweka chanjo iwe mwezi wa 4 kila mwaka, huwe anakuja kila mwaka achanje ng'ombe wako. Na kama kuna challenge ama changamoto wakati kiangazi inapokuja, labda mwezi wa 10, 11 huko, tena akuje arudie. Ndio tutakapoingia misimu ya hatari ya ugonjwa Novemba, December, January na February, wakati kwa sababu ya kiangazi, ng'ombe wako wawe katika hali stadi ya kwamba wamechanjwa na utakuwa katika hali shwari kabisa.
Sasa mkulima kama Jonathan ambaye ana ng'ombe nyingi sana na anataka kuchanja ng'ombe, ungependekeza afanye nini?
Kulikuwa na changamoto kwa mfugaji aliye na ng'ombe kidogo, kwa sababu kama ako na ng'ombe 20 lakini chupa ya dawa hiyo package ni ya kudunga ng'ombe 100. Inamaanisha kwamba Jonathan asipopata majirani wa kuungana na yeye aweze kutumia hiyo dawa yote, itabidi basi Jonathan agaramike kuleta hiyo dawa yote na atumie kwa ng'ombe yake 20, na kisha hiyo dawa nyingine imwagwe ama irudishwe, kwa sababu baada ya kufungua haitakuwa na faida tena, haitakaa muda mrefu kama inatumika kwa kupeana chanjo kwa mifugo. Lakini sasa kwa sababu ya vile pia tunazidi kwenda mbele, sasa wametengeneza chupa ya chanjo ambayo pia iko na viwango chini ama idadi chini, lower packages ya dawa.
Kutokana na teknolojia mpya na bora zaidi, watengenezaji wa chanjo sasa wanatengeneza chanjo katika vifurushi vya dozi kidogo vinavyowafaa wafugaji wenye idadi ndogo ya mifugo.
Tulinganishie gharama ya kuzuia na gharama ya kuponya,
ya kutibu. Unapoona ng'ombe kama huyu, kama ni ugonjwa wa foot and mouth ama ni ya homa, anaweza tumia karibu 3,000 kwa ng'ombe moja. Kutibu ng'ombe hawa 20 kwa 3,000 karibu ni shilingi 60,000. Lakini kwa kuzuia chanjo unaweza tumia shilingi 200 tu kwa ng'ombe mmoja. Sasa kwa ng'ombe 20 kama hawa ni kama 4,000. Na hiyo iko na faida kwa sababu ugonjwa tena haitaingia mifugo wake zaidi ya miezi 6, hata mwaka mmoja kama kuna shida nyingine.
Aha.
Kutoka leo kuendelea mbele nitakuwa nazuia, kwa sababu kuzuia ni bora kuliko kutibu.
Kwa hivyo tufanye nini?
Piga chanjo kabisa.
Haya basi, tuanze chanjo.
Kamau anakarabati kizimba cha kushikilia mifugo ili kurahisisha kuwachanja, huku Daktari Saitoti akiandaa chanjo. Wakulima, hakikisheni mnachanja mifugo yenu dhidi ya magonjwa makuu kama vile ugonjwa wa vidonda vya lumpy skin disease, ugonjwa wa foot and mouth, PPR, na ndui ya kondoo na mbuzi, yani sheep and goat pox, CCPP na CBPP. Tafadhali wasiliana na daktari wako wa mifugo ili kupata ushauri kuhusu chanjo zinazofaa kwa mifugo wako.
Kifuatacho baada ya mapumziko. Kutumia mbinu za kisasa za kidijitali ili kupata habari za uhakika za hali ya hewa na maigizo ya familia kwenye kipande cha Shamba Ni Biz.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Katika sehemu hii, ardhi na urithi ndiyo hadithi ya leo kwenye sehemu yetu ya maigizo ya Shamba Ni Biz. Lakini kwanza, mbinu za kisasa za kupata habari za hali ya hewa.
Pampu ya Sunculture iko tayari kuingizwa kwenye kisima na taratibu kinashushwa. Wanawasha mtambo wa sola na tuna maji.
Sio lazima ugojee taarifa ya habari ili uweze kujua utabiri wa hali ya hewa. Unaweza jua sasa. Wapi? Katika simu yako. Vipi? Fuatana nami.
Tuko na Pascaline Chemayo kutoka shirika la huduma za hali ya hewa hapa Kenya. Yuko pamoja na Benson Lubanga, mkurugenzi wa huduma za hali ya hewa katika kaunti ya Kajiado. Wako hapa kutuelimisha kuhusu jinsi tunavyoweza kupata taarifa sahihi za hali ya hewa kwa urahisi, moja kwa moja kupitia simu zetu.
Tunapata habari zetu za hali ya anga kupitia kwa wazee wa kimila, wazee wa Kimasai.
Sasa hawa wazee umesema wanasaidia kivipi?
Wanasaidia kwa kusoma, pengine tumechinja mbuzi na wanasoma matumbo vile imepangana pale ndani kwamba kutakuwa na kiangazi mrefu, na hapo sasa itabidi tujipange vizuri.
Na hiyo taarifa inakuwa sahihi kabisa,
Saa zingine inakuwa sahihi, saa zingine inapiga nje kidogo, inapiga chenga kidogo.
inapiga chenga chenga kidogo. Sasa ukisikia kwamba mvua itanyesha Kajiado County, unaamini ni Kajiado County pande gani?
Mahali tunaishi ni kwamba kaunti yetu ni kubwa kidogo, so saa zingine inaweza nyesha pande ya chini na pande ya juu hakujanyesha, ama katikati inyeshe.
Na ikija hapa kwako nyumbani
Ndio kuna karibia sasa 100% kuna uwezekano itanyesha.
100%, na ndio maana wataalamu wako hapa.
Yes.
Utabiri wa hali ya hewa unafanyika kutoka kwenye kiwango cha kimataifa hadi kwenye kiwango cha kata au ward.
Ni kweli kabisa. Huwa tunazingatia hii taarifa kutoka juu. Huwa tunaanzia dunia nzima, tuna downscale sasa inapeanwa ya Kenya na inataja kaunti zote. Alafu kutoka hapo sasa ndio unapata wataalamu kama mwenzangu hapa Lubanga anaenda wana downscale, wanatoa ile ya kaunti.
Tukitoa taarifa ya msimu wa mvua, tunakuanga na washa kubwa sana yenye inakuanga kwa kaunti mzima, inaitwanga Participatory Scenario Planning. Tunaita wataalamu wa kienyeji wenye wako na ujuzi wa kutabiri mambo ya hali ya hewa. Alafu sisi kama wataalamu wa kisayansi tuna reach consensus, and what we do is that tunafanyanga what we call co-production. Na hii co-production tunatoa advisory. Hizo advisory zinaenda kwa wakazi wa Kajiado na wakulima wote.
Pascaline, ili mkulima apate taarifa sahihi katika ukitumia mfumo wa dijitali, tuelezee vile atafanya.
Tuko na app moja tunaita Faster Ken. Utaenda kule Google App Store udownload. Ukiwa na hiyo iko na map, na hiyo map inakuonyesha kama kuna mvua mahali, kama inaelekea mahali huko ama kama inaelekea kwingine. Ndio usiku unasema unasikia ndio ile mvua inakuja, maybe imenyesha kwa jirani haijafika kwako, lakini sasa utakuwa unaona jinsi inavyokuwa na inakuonyesha like maybe masaa kama 3 yenye yako mbele hapo itakuwa namna gani. Sasa hapo unaweza jipanga. Hiyo accuracy yake iko juu sana. Mara mingi kile kimepeanwa hapo inatokezea hivyo. Pia unapata hizi za kidijitali imekuwa ikitusaidia, tunakuwa na hiyo uwasiliano na wale wanatumia, sababu hapo awali ulikuwa tunapeana hiyo information hatupati hiyo feedback, lakini tunapata users wengi wanatupea hiyo feedback na ndio inatusaidia sana. Pia unapata wakulima kama Jonathan hapa ni wafugaji, na mara mingi kama season haijakuwa mzuri, like in your area hakuna hiyo nyasi, wakiona kumekuwa kukinyesha sehemu zingine kama Machakos, pengine wako na nyasi, so pia wanaweza panga wahame waende huko kwingine. So pia hiyo inasaidia sana kujipanga.
Wakulima wakipata hii habari, wakulima wajipange. Kama tunasema hakuna mvua, wajipange. Kama wako na mifugo mingi wauze na wapande mimea yenye inaitwanga drought resistance, ama watumie njia zingine ya kunyunyuzia maji ya kutumia irrigation.
Wakati Jonathan anajifunza jinsi ya kutabiri hali ya hewa kwa usahihi, sasa tunapata maji kwenye tenki kutokana na sunculture. Na sasa timu inaweka mabomba ya umwagiliaji wa matone. Huku wakifanya hivi,
They say the rains will be good this year.
Who said? That madman at the market?
He's a rainmaker.
Oh.
You can see the rain.
From where? From Jerusalem.
You know your father, he saw by that man.
Baba indulged him because once he told him to carry a raincoat and he survived a storm. Once.
Hey.
I have gone through the documents you brought, Adam. Surely we can win a legal battle against them. This house, the farm, it's all in my husband's name.
Could you win? Sure. But this case could also be held in court for years.
I'm patient.
You may end up inheriting a broken piece of land. Plus, court cases don't come cheap.
The ones in the legal clinic do.
Some free advice under a tree. Probably be stung by bees.
Ma'am, there are no bees under that tree.
Please then. I'm not sitting in the hot sun listening to an inexperienced lawyer telling me how to inherit property that rightfully belongs to me.
Ma'am, you know what?
What?
I'm going.
Issa, can you come back here right now? Issa!
Most of you have inheritance questions, so I'd like to begin by saying inheritance is not about age or strength. It's simply about what the law says.
But I thought the sons come first.
Well, not anymore, Bwana Chief. And that is exactly why I am here today. So, come to me with all your questions and let's solve our problems together. Karibuni sana. Please, have a seat.
We're not here for a whole lecture. We just need clarification.
Go ahead.
Good. My father died, and I am his only son. So I'm here to know the process of transferring his title deed to me so that I can run the family estate.
Your siblings, eh?
Does that matter?
Half siblings, and there's another one. Half sister, mine.
Two mothers and three children, eh?
Yeah, but my mother is the legal wife, and I am the only son. So that gives us the right to the whole inheritance, correct?
I'm afraid not. Did your father leave a will?
No.
Well, in the absence of a will, the Law of Succession Act is very clear.
Meaning?
Meaning there's no automatic successor. You see, the law does not distinguish between male and female children, children of the legal or customary wife. The law simply sees children. In the eyes of the court, you two are exactly the same. You have equal rights to inherit.
That can't be right.
I'm afraid it is. And if you try to sell or transfer anything without your sister's consent, that's fraud. Try and solve this amicably. I can help with the mediation.
Maybe the lawyer was right. Maybe we are stuck with each other. Maybe we have to find a way to agree. Our mothers won't agree to this. They won't like it. So, how do we convince them?
Gitonga. He offered. If it works, we all win. If it doesn't, it's free advice.
If you'd like more information on any of the issues covered, reach out to us. Call 0711 082606, SMS or WhatsApp 0741 117250.
Shamba la Jonathan na Naomi limeshawekwa mifereji na tayari kwa mimea mipya. Wanachohitaji ni kuwasha pampu na paneli za sola zitahakikisha mimea yao yote inamwagiliwa maji vema. Hakuna tena gharama za umeme kwa sababu jua halina gharama.
Mfumo huu wa umwagiliaji wa tone kwa tone ni mfano mzuri wa umwagiliaji endelevu. Kwa nini? Kwa sababu unatumia maji kidogo zaidi kuliko bomba la kumwagilia au kinyunyizo cha maji. Kila tone la maji hufika moja kwa moja kwenye mizizi ya mmea, hivyo hakuna maji yanayopotea. Hii inamaanisha kuwa kisima chako kina uwezekano mdogo zaidi wa kukauka hata wakati wa kiangazi. Hii ni muhimu sana, hasa katika maeneo yenye ukame au mvua kidogo, ambako maji ni rasilimali ya thamani na kila tone lina umuhimu mkubwa sana.
Tunashukuru kabisa kwa nyinyi kutembea nyumbani na kuleta mabadiliko makubwa sana. Tutaweka kitunguu, tutaweka nyanya, tutaweka carrots, tutaweka ndania.
Kwangu ninaona kazi itakuwa rahisi sana na mapato itakuwa juu.
Nimekuwa shaped up, nimepewa nguvu na nimepewa kabisa silaha ambayo ya kuingia kwa kilimo.
Nahitajika.
Karo, uko shaped up?
Eh? Mi nataka power. Nimesikia akisema amepatiwa silaha. Na sasa wewe tunataka kukupatia power na silaha. Jonathan, mpatie.
Bwana Tony, Bwana Tony, kwa kuja kwako asante sana. Hii ni fimbo ya uongozi pia na uchunge ng'ombe vizuri.
Uongozi naweza kushika pia mimi?
Mimi ni kiongozi, wachana
Sawa.
mimi ndio kiongozi.
Wewe ndio kiongozi.
Tumesikia kutoka kwa mkulima. Haya basi, tumefurahi sana kuwa hapa
Ni power.
Asante.
nanyi, lakini sasa lazima tuondoke ili tukutane na wakulima wengine pia hao wakuwe shaped up au namna gani, Karo?
Kabisa, kabisa. Kwa hivyo hapa kazi yetu ni kama imekwisha. Tukutane tena katika kipindi kingine cha
Shamba Shape Up.